Mwenye swala anauliza, nauliza mtu akiwa pesa akipewa pesa, anasema mtu akipewa pesa na mtu mwenye mahusiano naye ya kimapenzi ambaye si mkewe au mumewe, je, pesa hiyo ni halali au haramu kwa matumizi ya futari? Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na mghafala unaopotoa ukapofua ukaangamiza. Hakika inasikitisha kwamba hili suala linaulizwa kuhusu pesa anayopewa mtu na mtu ambaye ana mahusiano naye ya kimapenzi ambaye si aliyekuwa naye katika ndoa. Wakati huu uhusiano wenyewe ambao ni msingi wa kupeana hizi pesa haulizwi kabisa. Hii kwa kweli ni hali ya mghafala uliofikia kikomo. Mwenyezi Mungu atulinde nao. Hakika saumu kimsingi imefaradhishwa kwa ajili ya hikma ya kutufunza ucha Mungu, tujue namna gani tunaweza kujidhibiti nafsi zetu tusimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na hilo, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa siyamu kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siyamu inatufundisha na kutuzoesha kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kutekeleza maamrisho yake na kujizuia na makatazo yake, ili tuweze kuepukana na adhabu yake Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndiyo thamara au tunda la ucha Mungu. Sasa inakuwaje mtu katika mwezi wa Ramadhani bado ana mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye si mkewe au si mumewe? Halafu hilo haliulizi, lakini anauliza zile pesa atakazopewa kwa ajili ya futari. Hii kwa kweli ni hali ya mghafiliko mkubwa uliofikia kikomo. Mwenyezi Mungu atulinde nao. Kwa hakika saumu ya mwenye makosa kama haya haikubaliwi. Anajiweka na njaa, anajiweka na kiu, lakini saumu yake haikubaliwi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakubalii isipokuwa wacha Mungu. Na mwenye uhusiano wa kimapenzi na mtu ambaye hakuoana naye, huyo si mcha Mungu bila shaka. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, anaowatakabalia Mwenyezi Mungu ni wacha Mungu. Sasa huyu anamuasi Mwenyezi Mungu kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu asiyekuwa mumewe au mkewe, huyo ni katika wacha Mungu kweli? Kwa kweli huku ni kughafilika, ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kwamba lengo na hikma ya saumu ni kutukinga sisi na maasi na kutuzoesha kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoisimulia Imam Rabi' rahimahullah katika musnad yake sahih iliyopokewa na Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Abi Huraira, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sawmu junnah, saumu ni kinga. Fa idha kana ahadukum saiman, basi akiwa mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, basi asitamke maneno yanayohusiana na mume na mke, yani maneno yale yanayohusiana na uhusiano wa mume na mke. Wala yajhal, wala asitoe maneno mabaya, kwa maana asitukane, asiwashutumu watu na mfano hayo, asitoe ukali. Wa in imru'un qatalahu au shatamahu falyaqul inni sa'im, na ikiwa mtu atagombana naye au atatukana naye, atamtukana, yani atamshutumu, atamsubu, basi aseme mimi nimefunga, kwa maana funga yangu inanizuia kufanya hayo unafanya wewe. Kwa hiyo funga, hikma kubwa yake ni mtu kujizuia na maasi pamoja na kujizuia na kula na kunywa, ili kukata Yani makali ya matamanio, na kuweza kuuzoesha mwili wake na nafsi yake kusiliki njia ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa watu wanafunga na huku wanaendelea kufanya maasi, hawa bila shaka hawana kinga hii, kwa sababu saumu yao aslan haikubaliki kama tulivyosema Mwenyezi Mungu. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alitia nguvu hilo aliposema katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad na Al-Bukhari na Abu Daud na Tirmidhi iliyosimuliwa na Abi Huraira na Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema sallallahu alayhi wasallam, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yada' ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hakuacha, Mwenyezi Mungu hana haja ya yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kwa hivyo atakayekuwa haachi maasi, ikiwa kusema uongo, ikiwa kusengenya, kwa yoyote katika yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu vile vile saumu yake hatakuwa na haja nayo. Hatakuwa na haja yeye akae na njaa au akae na kiu, kwa sababu hatoipokea saumu yake. Vile vile katika riwaya nyingine amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju', yani huenda ikawa aliyefunga hana katika funga yake isipokuwa kukaa na njaa, yani hapati isipokuwa njaa. Wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar, na huenda kawa anaisimama usiku qiyamul layl, hana katika hiyo qiyamu yake isipokuwa kukesha tu, kwa maana hakuna anachopata isipokuwa kule kukesha tuna kujihangaisha, kwa sababu hakujizuia na maasi, hakujizuia na makatazo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo saumu yake haipokelewi na qiyamu yake leili haipokelewi. Hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Majah na Nasai na Ibn Khuzaima na vile vile imepokelewa na wengine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hikma kubwa ya kufaradhishwa saumu ni kutufundisha ucha Mungu, kwa maana hatuachi tu kula na kunywa, lakini tunaacha vile vile maasi ili saumu yetu ipokelewe. Na tukifanya hivyo mwezi mzima wa Ramadhani, basi itakuwa tayari tumeshakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuzidhibiti nafsi zetu na nyoyo zetu na viwiliwili vyetu ili visiingie katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa watu katika saumu yenyewe wanamuasi Mwenyezi Mungu, bila shaka tayari wanaipasua kinga hii, kama wanavyosema wenye ilmu kwamba mtu ambaye hajizuii na maasi katika saumu yenyewe, basi ile kinga tayari ameshaipasua. Kwa hivyo hakuna ambacho kitamlinda wala hatazoea kumcha Mwenyezi Mungu na saumu yake haitakuwa inakubalika. Ama kuhusiana na hicho mtu ambacho anapewa na yule ambaye ana mahusiano naye ya kimapenzi, basi hicho bila shaka ni haram, haimfalii kabisa kupokea kitu katika uhusiano wa namna hii. Katika hadithi ya Abi Mas'ud kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an thamani al-kalbi, amekataza kupokea thamani ya mbwa, kwa maana mbwa hawezi kuuzwa mtu akapani yake, isipokuwa wenye elimu wamesema mbwa yule aliyekuwa karuhusiwa kufugwa kama wa mawindo, wa ulinzi wa vipando na mifugo na mfano hawa ndio ambao wana thamani, lakini vinginevyo mbwa hana thamani. Ingawa pana khilafu katika suala hili, wengine hawaruhusu mbwa kabisa kuuzwa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kupokea thamani ya mbwa. Naha an thamani alkalbi wa mahri albaghi, na mahari ya danguro, na hapa inakusudiwa mwanamke mzinifu. Basi kile anachopewa na yule ambaye anazini naye ni haramu kwake, kwa sababu kaida Mwenyezi Mungu akiharamisha kitu basi anaharamisha vile vile na ujira wake au thamani yake. Wa hulwani alkahin, na kile anachopewa kuhani, yule mtizamiaji, mpiga ramli, mpiga bao, kile anachopokea kama ni ujira basi vile vile ni haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza, kwa maana kumwendea ni haramu, kwa hivyo na ujira vile vile anapokea vile vile unaharamika. Hadithi ambayo imepokewa na Al-Bukhari na Muslim. Kwa Kwa hivyo bila shaka hicho mtu ambacho anachukua katika uhusiano huu uliokuwa haramu ni haramu kwake, na kwa hivyo yeye anakula haramu, na huu uhusiano alikuwa nao na mtu ambaye hakuoana naye ni haramu, na yeye kwa hivyo yumo katika haramu, na bila shaka huyo hayumo katika ucha Mungu, na kwa ajili hiyo saumu yake haitapokelewa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, anaopokelea Mwenyezi Mungu ni wacha Mungu, na Mwenyezi Mungu hana haja ya mtu kukaa na njaa au kukaa na kiu ikiwa kuacha kufanya maasi. Kwa hivyo tunamnasihi ndugu yetu huyu au ndugu zetu hawa watubie kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli kabla ya kumalizika hii Ramadhani, wakati kabisa uhusiano huu watubu, warejee kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfiru na wabadilishe sasa hivi maisha yao yawe katika ucha Mungu ili waweze kutukabaliwa ibada zao. Wallahu muwaffiq, wallahu a'lam.